Mtazamaji, kando na suala hilo la rushwa ambayo kwa sasa ndiyo gumzo mtaani katika sekta masafi mbalimbali, hatimaye familia ya Mercy Chelimo, mwanamke mwenye umri wa miaka 31 ambaye aliripotiwa kugongwa na gari la seneta wa Kakamega Boni Khalwale siku ya Jumamosi, sasa wamezungumza. Kulingana na jamaa hao, ajali hiyo imekuwa pigo kubwa sana kwa familia hiyo, kwani mwenda zake alikuwa ndiye msimamizi mkuu aliyetegemewa kutatua gharama za hapa na pale za nyumbani. Saida Swaleh anaeleza zaidi.
Kimya kimezidi katika kijiji cha Cheptiret, kaunti ya Uasin Gishu, ndani ya boma la Bi Emily Kurgat, mamake msichana mwenye umri wa miaka 31 aliyeripotiwa kugongwa na gari la seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Kifo hicho kimetikisa familia hiyo kwa hali na mali.
Huyu msichana alikuwa tegemeo zaidi kwa familia na ni tegemeo kwa mama hasa sana. Ametusaidia kweli tulipokuwa wadogo, kwa sababu yeye ndiye alishakuwa mkubwa na akaenda kazi.
Cholyo lakwet ako koribe lakwenyi.
Kulingana na mamake, Mercy Chelimo aliajiriwa kwenye kibarua katika mkahawa eneo la Kaptingia. Mara kwa mara alituma pesa za kuwasomesha wadogo wake ambao sasa hawana wa kumwelekea.
Huyo msichana sio msichana mdogo ati mdogo kwa umri, lakini kwa vitendo ametusaidia sana. Sasa tumepoteza mtu ya maana sana katika kijiji chetu.
Walipokea habari za kufariki kwake kwa mshtuko mkubwa, Mercy akiwa amewacha nyuma mtoto mdogo ambaye bado haelewi aliko mamake.
Na huyu mtoto msichana ni tegemeo la mama yake na msichana wake kwa shule, kwa hali na mali.
Iliripotiwa kuwa Mercy aligongwa Jumamosi na gari aina ya Toyota Amazon lililokuwa likielekea Eldoret na ajali hiyo kufanyika katika eneo la Nabkoi. Tukizungumza na seneta huyo kupitia simu, alionyesha masikitiko makubwa na kifo hicho na kusema kuwa yumo katika majadiliano na familia jinsi ya kuitatua hali hii, jambo linalokanushwa na familia hiyo.
Mheshimiwa hajatuongelesha hata mpaka wa sasa, bado tunaongoja habari yoyote kutoka kwake.
Tunasihi sana Seneta Khalwale akuje tuomboleze na yeye na aseme tu pole.
Kwa sasa mwili huo umelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi. Saida Swaleh, KTN Leo.